Naam, tatizo la maji katika kaunti ya Kajiado limekuwa donda sugu, ukame wa mara kwa mara ukilazimisha wenyeji kufunga safari ndefu kutafuta maji. Mwanahabari wetu Ben Kirui alizuru Kajiado na anaangazia jinsi serikali ya kaunti inakabiliana na changamoto hii.
Kaunti ya Kajiado, moja kati ya kaunti kame nchini, inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji, swala ambalo huibua hisia mseto miongoni mwa wenyeji kila mara linapotajwa kutokana na shida na changamoto ambazo wenyeji wanakumbana nazo. Lakini sasa kuna nuru na matumaini ya kuzika changamoto hii katika kaburi la sahau.
Right now we are at 30%, but we hope by the end of the 4 years we hope to achieve a 60% domestic water coverage.
Zamani tulikuwa na shida kuanzia kwenda hapo kwa mto, wakina mama wanakuja jioni saa 12.
Katika kijiji cha Embarbal maisha ni rahisi siku baada ya nyingine, na sasa uwepo wa maji milangoni mwao itakuwa hata rahisi zaidi, serikali ya kaunti ya Kajiado ikinuia kuweka mifereji katika kila boma katika kipindi cha miaka 4. Mradi wa maji wa Emurkea uliozinduliwa miezi 4 iliyopita tayari umekamilika. Wenyeji sasa wanakata kiu mita chache, kinyume na jinsi hali ilivyokuwa mbeleni. Mradi wa Kimuga katika eneo la Ngong uko katika harakati ya kumaliziwa. Serikali ya kaunti imedokeza kuwa mradi huu ambao ulizinduliwa kwa bahati tu wakati wa ujenzi wa reli ya SGR utabadilisha maisha ya wakazi. Wanasema maji ni uhai, na kwa wakazi wa kaunti kame ya Kajiado, usemi huu utaanza kupata maana hata zaidi wakati mradi huu wa maji wa Kimuga utakamilika. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Kajiado.